Taarifa ya kuhairishwa kwa mchezo wa Simba na Yanga hatimaye imefika bungeni jijini Dodoma, na hii ni taarifa ambayo imeonekana kuendelea kuchukua headlines au ile spotlight nyingi sana katika nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesimama bungeni kuzungumzia tukio la kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi na Yanga uliokuwa ucheze Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 5. Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa taarifa haraka sana kwa Watanzania juu ya tarehe ya kuchezwa kwa mchezo huo na pia ieleze utaratibu kuhusu hatima ya waliolipa viingilio ili kushuhudia mchezo huo. Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasihi Watanzania kuwa wavumilivu ili kuipa muda wizara kwa kushirikiana na taasisi zinazosimamia mpira wa miguu ikiwemo TFF kuja na taarifa juu ya hatima ya mchezo huo. Kumbe mpira usimamiwaji na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF unasimamiwa na wizara. Ndio maana Mheshimiwa Waziri hapa ameelekeza wizara kutoa taarifa haraka au mapema iwezekanavyo kuhusiana na changamoto hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza. Wakati yote anajitokeza bana, Young Africans wamesema Simba wanashukuru tu, yani kuepuka kipigo. Licha ya kugoma kucheza mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba badala ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kusogeza mbele muda wa mchezo huo juzi Jumamosi, uongozi wa klabu ya Yanga umesema wana bahati hao, yani wangekula nyingi sana Simba. Kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Yanga iliwashukuru mashabiki na wanachama ambao walijitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Simba na kusema kuwa wana bahati wapinzani wao wangekufa nyingi sana, yani bahati yao, maana walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea, ilieleza klabu hiyo, mwisho wa kunukuu. Hii ni Abedi Stories ambazo zinaonekana kuendelea kuchukua headlines kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na inabidi uweze kufahamu wewe ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. That's why nimeona pia ni busara kuweza kulielekeza kwako hili katika hiki ambacho kinaonekana. Serikali imeitupia mzigo TFF licha ya kuwepo taarifa kuwa serikali ndio ambayo imetaka mechi hiyo isogezwe mbele. Mamlaka hiyo nayo imesema haifahamu kwa nini mechi haikuchezwa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema kilichotokea kwenye mechi ya watani wa jadi nimekisikia. Anasema tasnia ya michezo na burudani haikosi changamoto yake. Yale yaliyojitokeza jana na juzi yamenisikitisha. Sisi upande wa serikali tumefuatilia kwa karibu na kuonyesha masikitiko yetu na kuwaelekeza TFF na bodi ya ligi washughulikie na hili jambo ili michezo isiwe ni uadui, na katika umoja na mshikamano watani wetu wa jadi waendelee kucheza mpira, ameeleza Waziri Innocent Bashungwa katika kile ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Niandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na